Ramadhani Hamisi Kilima, Majidi Hamisi Kilima, Hassan Ibrahim, Idi Malilo Kasiaka, Abdallah Madega, Mkaya Kilima, Kilima Ayubu, Hassan Njala, Hassani Kaswele, Salumu Kabwende, Swalehe Juma, Bilali Mfaume, Abdurahmani Abdallah, Madega Abdallah, Kabogo Abdallah, Samata Abdallah, Mshinda Madega, Shabani Lugumba, Rajabu Hamisi, Haji Himidi Hamisi, Msafiri Mwanda, Kheri Karenga, Amrani Kheri Karenga, Swedi Kheri Karenga, Seifu Kasanga, Hamidu Madega, Hussein Madega, Jafar Madega, Rajabu Masudi, Farijala Kilinda, Suleiman Karenga, Hussein Karenga, Ali Mayani bin Kheri, Kabamba Farijala, Zaidi bin Kunanwa, Masudi Mabuga, Juma Mabuga, Amrani Himidi, Lugumba Ramadhan, Himidi Abdallah, Khalfani Bilali, Abdallah Bilali, Rashid bin Bilali, Musa Bilali, Abdallah Abdurrahman, Athmani Kabwe, Isa Athmani, Bilali Athmani, Athmani Bilali, Moshi Bilali, Ali Moshi, Zuberi Misabilo, Hamisi Kilima, Khalfani Ramadhan, Kagobe Juma, Mshindo Samata, Khalfani Msongera, Yasin Saidi, Solezi Adam, Sadi Khamis, Masudi Kilele, Mfaume Adam, Adamu Umar, Ayubu Kilima, Yakubu Hassan, Mikidadi Kisindi, Muhammad Kaimbe, Suleiman Juma Chano, Juma Suleiman Chano, Sheikh Alfani bin Kiumbe, Sheikh Idi bin Hassan Kiburwa, Sheikh Ibrahim bin Kabeki, Sheikh Umar bin Mkunda, Sheikh Taufiki bin Malilo, Sheikh Abdul Muhsin bin Kitumba, Juma Swaleh Mlekwa, Mzee Thabiti Sungura, Sadiki Samata, Kashindi Umar, Abdallah Kunanwa Moki, Kunanwa Abdallah, Mzee Umar Ramadhani Kibera, Mzee Salum Abdallah, Salum Rajabu Panga la Shamba, Mzee Hamduni Sungura, Kilinda Farijala, Ramadhani Athmani Lubusu, Kasanga Salum, Hassan Ibrahim, Kabwe Idi Malilo, Ahmad Songoro, Songoro Ahmad, Abedi Suleiman Chano, Kibwana Suleiman Chano, Musa Suleiman Chano, Lubombo Abedi Chano, Mishete Abedi Chano, Muhammad Yusufu Kambangwa, Swalehe Sefu Mdose, Mzee Ndasindwa, Athumani Swedi Mihalo, Kanoni Msabaha, Abdallah Salum, Athumani Gerbeni, Kasim Kambula, Adam Kambula, Athumani Ahmadi Swedi, Hamisi Kaingele, Magati, Abedi Swedi, Bilai Hassan, Maulidi Kambula, Hamisi Kiliza, Kaimbe Abedi Chano, Hemedi Himidi Makunga, Swedi Miharo, Hassan Baisi, Miharo Ahmadi Swedi, Leso Ayubu, Hamisi Juma Mtalikwa, Salum Juma Mtalikwa, Ibrahim Swedi, Juma Swedi, Saidi Suleimani Mkwaji, Ibrahimu Makwaya, Mkwaji Saidi, Ramadhani Hiali, Salum Maulid, Omar Maulid, Isa Ulimwengu, Ali Suleiman, Mzee Suleiman, Ali Mzee, Abdurahmani Swaleh, Saidi Malenda.
Bakari ibn Umar, Hashim Salehe Mdose, Saifu Mdose, Abdallah Bakari, Himidi Hemedi Kawewe, Mrisho Juma Tambwe, Zuberi Msema Kawewe, Rashidi Bukara, Shabani Kilonzo, Huseni Kalamata, Mani Katanga, Saidi Kazumba, Huseni Suleimani Mkwanji, Abedi Katanga, Suleiman Abasi Katala, Ayubu Suleiman Katala, Mwarabu Msanango, Huseni Jafarani, Hasani Hamisi Mtalikwa, Omari Mkeyenge, Mikidadi Mwanjayale, Isa Ulimwengu, Najimu Katala, Kasimu Kambula, Adamu Kambula, Maulidi Kambula, Sabiko Hemedi Kawewe, Kauke Hemedi Kawewe, Luhata Suleiman Katala, Kintu Kawewe, Kabwe Ahmadi Songolo, Hassan Kwezi, Mashughuli Mganda, Zuberi Hemedi, Rashidi Ali, Masudi Hamisi Kiliza, Shabani Maranda, Rajabu Lugogo, Saidi Rajab, Mkiga Amani, Hanzuruni Baraka, Situ Rajabu Semani, Musa Mfaume, Khalfani Rashidi, Bilali Rashidi, Juma Shabani, Hamisi Kashindi, Omari Ibrahim, Omari Senga, Hasani Juma, Rashidi Omar, Muhammad Kasanga Kusi, Hassan Kasimba, Kabichi Mwano, Amini Thabiti, Muhammad Ibrahim, Muhammad Kalima, Juma Kasanga, Rehani Maangu, Bakari Maftaha, Juma Musa, Saidi Musa, Bilali Musa, Himidi bin Malisawa, Khalfani Malisawa, Maftaha, Bakari Maftaha, Omari Semkenje, Huseni Kunanwa, Marwani Kagoma, Juma Barwani, Salumu Ibrahim, Ibrahim Wamadi, Saidi Matata, Samata Abdallah Madega, Kasanga Shaabani, Musa Hanzuruni, Shaban Ramadhani Mwarare, Himidi Abdallah Ababa. Wanawake: Sada binti Suleimani Kabanda, Joha binti Hamisi Kilima, Tausi binti Shabani Kasanga, Asia binti Ali, Habiba binti Khalfani, Halima binti Juma, Zuena binti Kasanga, Sakina binti Kabanda, Salima Manara, Situ Himidi, Mwajuma Salum, Zuena Hamisi Kilima, Mwajuma Hamisi Kilima, Rehema Hamisi Kilima, Mostara Hamisi Kilima, Sofia Ayubu Kilima, Tatu Bilali, Joha Hamisi, Zena Athumani, binti Nguru, binti Kilima, Zuhura Ayubu Kilima, Bora Ayubu Kilima, Dawa Abdallah, Zuena Abdallah, Madina Abdallah, Tausi Twite, Zabibu binti Bilali, Tatu binti Juma, Aisha binti Juma, Kiza binti Juma, Mwajuma binti Athumani, Johari binti Omar, Fatuma binti Kabika, Khadija binti Abdallah, Asumini Abedi, Salima Shaban Kasanga, Husna Khalidi, Mwanaidi Abdallah, Khadija Samata, Salima Samata, Moshi Juma, Ashura Bilali, Malaya Salum, Fatuma Isa, Tatu Juma, Tatu Ali, Zainabu Juma, Rukia Abdallah, Chausiku Bilali, Msimu Hamisi Kilima, Nguru Shaban Kasanga, Msimu binti Juma, Lenga Ayubu Kilima, Khadija Suleiman Kabanda, Mwajuma binti Juma, Zamda Sefu Kasanga, Nyota Rajabu Kabanda, Maangaza Shule, Semenya Abdallah Moki, Khadija Kasanga Salum, Amina Muhammad Kaimbe, Rukia Ahmadi Songolo, Sakina Juma Chano, Sofia Swaleh, Kaindi Abedi Chumu, Afua Abedi Chumu, Salima Mikidadi, Khadija binti Abedi Chano, Mwajuma Athmani Mgemeni, Zainabu Abdallah, Zuhura Swedi Miharo, Aisha Muhammad, Sakina Kaimbe, Asina Malilo, Chumu Sulema Chano, Joha Hassan, Amina Hassan, Khadija Nasoro Chano, Amina Kiliza, Mama Kabogo, Tatu Suleiman Mkwanji, Tatu Binti Fundi, Zena Hussein Suleimani, Rehema Hamisi, Salma Baisi, Asia Swedi Miharo, Khadija binti Bakari, Salma binti Swedi, Mariam binti Swedi, Tatu Suleiman Leso, Halima Ayubu Leso, Habiba Juma Tinze, Habiba Almas, Shadda Leso, Zainabu Adamu, Mlasi binti Juma, Kulthum binti Ali, Ashura binti Saidi, Fatuma binti Saif, Fatuma binti Omar, Salma Suleiman, Fatuma Mwenyemvua, Salma Suleiman, Kiza Hemedi Kawewe, Hamida Hemedi Kawewe, Pili Juma Chano, Sada Msema Kawewe, Mwasiti Rashidi Mukala, Kulwa Rashidi Mukala, Aziza Suleiman Katala, Tatu Hemedi Kawewe, Mwenye Mvua Abdallah, Zena Ganga, Fitina Maiko, Malilo Suleiman Chano, Mlasi Idi Mzimu, Kahindi Abedi Chano, Pili Rashidi, Khadija Ulasi, Mangaza Mshule, Maisala Rajab, Zena Kabanda, Majabu Masudi Kiliza, Asha Suleiman, Aziza Suleiman, Amina Lugogo, Zabibu Lugogo, Salima binti Kabwe, Hidaya binti Malilo, Bihindu binti Shaban, Bi Madina binti Kiumbe, Bi Mariam binti Suleiman, Bi Rehema binti Hamidi Mwitu, Bi Hadija Kopa, Bi Hawa Rugema, Bi Aziza Kasanga, Bi Kabu Shaban, Bi Avijawa Adam, Bi Hadija Kalisawa, Bi Sango Malisawa, Bi Zuena Swaleh, Bi Maleja Juma, Misilo binti Lugumba, Hidaya binti Malilo, Aziza binti Saidi, Zaituni binti Buhoro wa Fatuma binti Kabeke.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم الأرواح خاصة ما اجتمع هؤلاء بسببهم تلونا القرآن العظيم والتوسل المؤمنين هدية وسلة إلى هذه الأموات، خصوصا من ذكر أسماؤهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة، وإن كانوا محسنين فزد إحسانهم، وإن كانوا سيئين فتجاوز عنهم ولقهم برحمتك. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومشايخنا ومعلمنا ولمن علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لم يغفر لنا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا يا الله تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumemaliza kisomo cha kuwarehemu ndugu zetu, wazazi wetu, na mtu anaweza akaona kama utani hivi, lakini hapa wanaume waliorehemewa, waliotajwa na wengine waliosahaulika ni 226 wameshakwenda akhera. Lakini kina mama umeona hapa waliotajwa 149. Sasa fanya hesabu, makaburi 375 tumewarehemu hapa, na wengine chungu mzima ambayo inawezekana hatukuwataja. Kwa sio jambo la mchezo, tumekuja hapa kuwataja watu zaidi ya 370. Kwa alhamdulillahi rabbil alamin, leo tumewakumbuka ndugu zetu. Na shughuli hii ni ya familia ya almarhum mzee wetu Mzee Kasanga, ndio amiri muuminina wa familia. Kwa hiyo familia ya mzee wetu Mzee Kasanga wameamua, yani familia waliamua kwamba kila mwaka Mungu akiwapa uhai na afya, tarehe 31 mwezi wa 12 watakuwa wanakusanyika wote Tanzania nzima pale wapo wanakuja Kigoma kwa ajili ya kuja kuwarehemu wazee wao. Kwa leo hapa tupo hapa, neno litakalosemwa hapa basi limechukuliwa na mikoa zaidi ya 10 waliohudhuria shughuli hii, ikiwemo familia wapo hapo wametoka Tanga, Dar es Salaam, si wapi, wote wamekuja kwa ajili ya shughuli hii. Lakini wapo viongozi walioshiriki na Sheikh Muhammad Kasanga, Sheikh Muhammad Kasanga nao wameshiriki shughuli hii. Na shughuli hii alikuwa anaiongoza kutoka Mwanza Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, lakini yeye akapata dharura ya, kama tunaofahamu, mufti wa Tanzania yupo Bukoba na yeye ameandamana naye, lakini akawa amemtuma katibu wake wa baraza la mashehe mkoa wa Mwanza Sheikh Masasi amwakilishe kwenye shughuli hii, lakini pia amwakilishe pia katibu wa kadhi wa mkoa wa Mwanza Ustadh Ramadhani, yeye yule kule anasimamia shughuli hii. Toa salamu kwa huko bwana. Ustadh Ramadhani ni mtoto wa hapa tena kule Machinjioni, lakini anaishi Mwanza kwa sasa na ndiyo katibu wa kadhi na ana diploma ya dini. Lakini pia yupo Sheikh Masasi. Sheikh Masasi naye simama
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
huko hawakuona. Toa salamu nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu yupo Mwanza lakini alilelewa na Sheikh Jiti hapa. Nafikiri Sheikh Jiti mnamfahamu. Ameishi kwa Sheikh Jiti na akichukua ilmu hapa Kigoma. Watu wanaidharau Kigoma tu, lakini Kigoma ndio imetoa wengi. Kwa hiyo pia watu walipotoka Mwanza wamepitia Shinyanga, wakampitia Sky Master Sheikh Zaidi. Yeye kazi yake ni dini. Yaani hapa anachukua, lakini watu zaidi ya wamefikisha watu wangapi Sheikh kwenye mtandao wako?
8,000.
Watu 8,000 sasa wanaiona shughuli hii. Na hao 8,000 wakiwaunga wengine basi ni zaidi ya watu 10,000 na ngapi huko. Kwa hiyo ndio kazi yake. Kwa Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini mtoto wa hapa, lakini yupo Shinyanga pale kwa Mufti Simba pale. Toa salamu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia tunaye Sheikh Msafiri, mtamsikia hapa, na yeye amefuatana katika msafara huu, na wapo wengine ndugu zetu wako nje kidogo ya hapo, wapo ndani, wengine wanafanya kazi au kule. Sheikh Swalehe, Sheikh Swalehe yeye ni mpenzi sana wa Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa, lakini huwa anampiga kidogo tu kwenye maulidi yeye. Lakini anampenda kuliko chochote Sheikh Hassan Idi, lakini mnapishana kidogo tu kwenye maulidi tu. Lakini usiseme kitu kwako. Sasa natakiwa Sheikh umpige msasa, hawezi kukupenda wewe alafu hataki maulidi. Msali tu. Basi tunaye Sheikh Saleh na Msanze, Shaabani, Shira, wote wamefuatana katika shughuli hii. Mwenyezi Mungu alipeni kila la kheri. Lakini pia Sheikh Muhammad Kasanga yeye ni kiongozi wa baraza, ni kiongozi wa baraza Ni mjumbe wa halmashauri anayewakilisha kutoka mkoa wa Mwanza, anawakilisha taifa. Yaani anawakilisha mkoa wa Mwanza taifa. Ndio hivyo bwana. Kwa hapa ni mjumbe wa halmashauri, yeye ndo anachukua mambo kule taifa kuyaleta katika mkoa wa Mwanza. Tukipata maendeleo ya baraza, basi na yeye atakuwa amehusika. Mtoto wa Kigoma, lakini kiongozi kule Mwanza. Na sasa wanajenga hospitali 7 baraza kwa mkupuo. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Na sisi tumejipanga mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo inshallah Sheikh wa mkoa yupo hapa anajua. Basi Sheikh Muhammad Kasanga ndio akiongoza gurudumu hilo la baraza pale mkoa wa Mwanza. Mwenyezi Mungu amlipe kila la heri kwa kazi anayofanya. Kabla sijawakaribisha viongozi, pia hapa kuna viongozi wa serikali. Tunaye mheshimiwa mbunge, ni mtoto wenu, lakini anapofika kwenye shughuli kama hii lazima aseme neno, na neno atakalosema hapa sio mheshimiwa mbunge, sio tu umesema na watu wa Ujiji Majengo. Umesema na mikoa zaidi ya 10 iko hapa. Yaani wakitoka kesho hapa wakisafiri wanasema mheshimiwa mbunge alisema jambo fulani. Na mimi nitumie fursa hii kukushukuru sana. Nimeona kazi unayofanya kututetea sisi watu wenye hali ya chini, wavuvi. Tumeona jitihada unazozifanya. Sisi ndio tunajua tunaishi huko. Sheikh Hassan kanipeleka kule wilaya ya Uvinza Kusini. Najua ili tupate mapato ni uvuvi. Sasa ukiona watu wanachomewa nyavu ni kwamba hata baraza hatupati kitu. Kwa hiyo tunakushukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa unayofanya. Kwa hiyo yupo hapa kiongozi. Lakini tunao viongozi waheshimiwa madiwani wapo hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya waheshimiwa madiwani tunaye mkongwe hapa. Mzee wetu mzee Shaban Mkoko. Yeye ni mkongwe, ni mkongwe. Kwa hiyo wewe kwa niaba ya, kwa sababu ndio tuko kwenye kata yako. Sisi wote tuko chini yako hapo kwenye kata yako. Kwa hiyo inshallah na wewe uwasalimie, na kama una neno kwenye kata lako, kwenye kata yako, hii ndio nafasi ya kueleza kwamba kuna jambo gani. Kwa dakika moja, karibu kiongozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimeambiwa na shekhe nitoe neno moja na salamu. Mimi ni mustami wa Sheikh Hassan. Nitasema na kama nitakuwa nimekosea, Mwenyezi Mungu anasema tawasaina al-insanu biwalidayhi ihsana, mahusieni enyi wanadamu kwa wazazi wenu wawili kuwafanyia wema. Basi ndio wema huu unaofanyika hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala.
Naam, huyo ni mheshimiwa diwani mzee wetu mzee Goko. Pia nipeleke maiki hii sasa kwa mheshimiwa mbunge, na yeye awe na neno la kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, mimi nimepewa nafasi ya kuwasalimia na kama mnavyofahamu kwamba mimi mlinipa nafasi ya kuwawakilisha katika kuwasemea mambo yote yanayohusu shughuli zenu za kimaisha katika kipindi hiki cha miaka 5 ya uongozi. Kubwa ninalotaka ni wafahamishe kwamba kazi ya kuwasemea, ya kuwatetea na kusimamia mambo ya msingi yanayohusu maisha ya wananchi wa Kigoma mjini tunaendelea nayo. Tuombeeni kwa Mwenyezi Mungu tuifanye kwa uadilifu, kwa haki na maendeleo yaweze kupatikana. Na kubwa zaidi, nchi yetu inao uongozi imara. Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na kwa mapenzi yake akaamua tuongozwe na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu tulichagua mwaka 2020 tukamchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akamwita, na ukishaitwa huwezi kukataa, hakuna mwenye cheo cha kukataa.
Alipoitwa na Mwenyezi Mungu akaitika, na kwa mujibu wa katiba yetu makamu wake wa rais Mama Samia Suluhu Hassan akarithi ile nafasi ili kuendelea kuwatumikia Watanzania. Ninachowaombeni, tumuombee dua nyingi huyu mama ili Mwenyezi Mungu amjaze hekima, ampe uvumilivu, maarifa na uwezo mkubwa katika uongozi ili aweze kutuongoza inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Naam, hizo ni salamu za mbunge wetu wa Kigoma mjini. Inshallah tunakushukuru sana, Mungu akulipe kila la heri. Lakini pia wakati anaingia mheshimiwa mbunge alifuatana na mheshimiwa diwani Bwana Himidi Omari Himidi Mkunda. Lazima tumalizie wa Ghazali. Naam, toa salamu na wewe bwana hapo hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia alifuatana na mheshimiwa Fuad Sefu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia huku yuko mheshimiwa diwani Bwana Shaabani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Mwenyezi Mungu awalipe kushiriki katika shughuli hii ya familia hii. Ndugu zangu, tumebakia na mambo kadhaa. Sasa nitamleta kwenu Sheikh Msafiri. Yeye yuko kule Shinyanga na yeye atasema. Baada ya yeye nitamleta kwenu Sheikh Talha, Sheikh wa wilaya. Yeye akisimama basi atamkaribisha kadhi na yeye atawasalimia, alafu Sheikh wetu wa mkoa atakuja kuyafunga yale maneno. Sheikh wetu wa mkoa atakuja kuyafunga yale maneno. Mimi niwe na neno la kusema. Hili neno la kusema ni neno la masikitiko, hasa kwa watu wa Kigoma, na nimeona niseme kwa sababu katibu wetu wa baraza la mashehe wilaya ya Kigoma mjini, Sheikh Sharawi amesema sana kwenye mitandao, na jana ujuzi nimemwona shekhe mwenyewe katokeza, shekhe wa mkoa, na yeye kasema kidogo, na sisi ndio wasimamizi wake, yeye kiongozi wetu, rais wetu wa mkoa katika dini yetu, na sisi ndio tunamsaidia kazi. Kama mmeona kwenye mitandao, kuna mtu mjinga, mimi nasema mjinga, karusha kwenye mtandao, kwenye magrupu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, afu akaweka picha ya Sheikh Hassan kwamba tuna masikitiko, Sheikh Hassan, Sheikh wa mkoa amefariki. Yaani huyo mtu huyo hatujui nani, nimemwomba shekhe tufanye kila njia tumjue. Sisi tuko tayari, sisi tuko tayari wilaya zote shekhe kuchanga fedha ili ashikishwe adabu. Sisi tuko tayari wilaya zote 8 ambazo tuko chini yako kuchanga fedha tumshikishe adabu, kwa sababu huu mchezo unajua kama sisi hatukuwaheshimu hawa wazee wetu, hatukumheshimu mheshimiwa, mambo ya siasa yalishapita, hatukumheshimu mheshimiwa mbunge, hatukuheshimu hawa madiwani, tunataka nini? Ukifika muda huo sasa, kila mtu mguu wa kushoto mguu wa kulia, tunaingia kazini. Lakini kwa muda huu lazima hawa ndio tumewachagua. Ukumchagua ndio tayari kiongozi wako, kumtaki ndio kiongozi wako. Na shekhe wa mkoa, jamani, hizi taasisi zote ziko chini ya shekhe wa mkoa. Yaani Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, wao ndio wanakupa kibali. Sasa ametoka mtu mmoja anasema hayo maneno ambayo maneno mwashtua watu. Wapo watu ni wapenzi wa shekhe, wako watu wanataka kufa kwa sababu huyu ni kipenzi chao, huyu ni kibla yetu, huyu ni mzee wetu katika dini. Sisi kama viongozi wa baraza tukiwa huko tukishindwa huko tukiemewa, tunarudi kwake. Sasa wao wanaanza kuleta uchuro. Hao ni watu wa kupigwa albadili.
Alafu zipo, msijui kama Al-Badri hazipo. Zipo shekhe. Watu wameziweka, watu wamefunika. Al-Badri ziko aina nyingi. Kuna Al-Badri ya Mungu na Al-Badri 4G. Shekhe sema watu watapiga Al-Badri na watatafuta 4G. Utakwenda akhera wewe. Sisemi kwa kuchekesha, ni jambo limetuhuzunisha. Kwa mimi shekhe Tanzania Arabu nimeamua niliseme sababu limetuumiza. Nimeona shekhe mwenyewe jana si juzi katoka kwenye mtandao kusema na yeye. Yaani mnasababisha ashindwe kufanya mambo ya dini, ya kuendeleza maendeleo yetu ya dini, aingie kwenye mambo mengine sasa. Jamani, kufa ni kitu cha kawaida. Mtu yote anaweza akafa. Si Msomali leo kafa. Si alikuwa anatembea. Sasa ni Msomali. Sana ziko leo. Kamesha ziko sasa hivi. Jana kuna dada yetu mmoja alikuwa anafagia tu kadondoka kafa. Tumemzika juzi hapa Buzebazeba. Kwa kufa sio kwamba tu unamnuia mtu kama ndo afe, hata wewe unaweza ukafa nini? Ukafa. Kwa inshallah tanuia radhi wazee, nimesema kidogo sauti kali, lakini jambo linauma. Jambo linauma. Kwa Sheikh Msafiri, na kuomba uje hapa uzungumze kiasi, basi pia umpe Sheikh wewe moja kwa moja, umpe Sheikh Talha, Sheikh wetu wa wilaya, na yeye kama ana la kusema atasema mzee wetu huyu, basi atampa Sheikh Idrisa, naye atawasalimia, naye atasema la kusema, basi hatuwezi kuwapangia. Alafu Sheikh wa mkoa atakuja kuyafunga yale maneno, na mwisho atakuja Sheikh Kasanga kuja kuwashukuru, tutakuwa tumemaliza shughuli yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.